Nafsi yako ina thamani kubwa zaidi ya vitu vyote ambavyo unaviona. Ndio maana ukipata changamoto, kwa mfano changamoto ya kiafya, uko tayari kuuza mali zako zote ili uweze kupambania nafsi yako, kupambania afya yako. Hiyo yote inakuonyesha wewe jinsi gani ambavyo nafsi yako ni ya thamani, kiasi kwamba uko tayari kuuza hata miji yako, nyumba zako, magari yako, biashara zako zingine zifungwe ili kupambania afya yako, as long as tu unatambua kwamba afya yako itapona baada ya kufanya hivyo, uko tayari. Ni mfano wa mwanamke aliyekuwa akitokwa na damu miaka 12. Tunaona kwamba yeye aliuza vitu vyake vyote, mali zake zote ili aweze kupona ile changamoto yake, lakini bado hakupona. Ila Yesu ndiye ambaye alimsaidia akapona. Baada ya kugusa pindo la Yesu, nguvu zilimtoka Yesu zikamsaidia yule mwanamke akapata kupona, kwa sababu aliamini katika moyo wake kwamba nikigusa pindo la Yesu nitapona. Sasa unaweza ukaona mtu wa Mungu, thamani ya nafsi ya mtu, ndio maana unaipambania kwa hali zote. Uko tayari kuuza vitu vyako ili nafsi yako ibaki iko salama. Kwa sababu gani? Kwa sababu vitu havina thamani mbele ya nafsi yako wewe. Nafsi yako wewe ni bora kuliko magari, kuliko majumba, kuliko yaani majumba yako yote ulionayo hao ni kweli unayapenda, lakini nafsi yako hailingani na hivyo vitu. Sasa kitu cha ajabu ambacho kinakuja, shetani anakuwa anatudanganya. Shetani anadanganya watu, anawafanya watu waone kama vile nafsi zao si kitu, nafsi zao si lolote, ila mali, utajiri, umaarufu, vyeo, mamlaka, nguvu ndio vitu vya thamani kuliko nafsi ya mtu. Unaona? Kwa unajikuta kwamba unampa shetani nafsi yako, alafu shetani anakupatia wewe mali au anakupatia cheo au mamlaka au nguvu au maarufu, lakini wewe umempatia nafsi yako. Je, ni nani ambaye amepata kitu cha thamani zaidi kati ya wewe na shetani? Kama hivyo vitu vyote ambavyo shetani amekupatia ili wewe umpe nafsi yako, ikitokea umepata changamoto ya kiafya, uko tayari kuviuza vyote hivyo ili afya yako ikae vizuri. Sasa ni kipi cha thamani? Kwa hiyo utakuja kugundua kwamba umeingia kwenye mtego pasipo kupiga hesabu, umeingia kwenye mtego wa adui pasipo kufanya tathmini, ukapiga hesabu yako kwamba je, nitapata faida au nitapata hasara. Hukupiga hesabu kwa sababu ya tamaa za haraka, kwa sababu ya tamaa za haraka ukaamua kuona kama si lolote lile. Hii ndio kuna watu ambao utakuta kwamba ameingia kwenye mkataba kwa sababu ameona kuna milioni 500, milioni 200, hajawahi kuigusa hiyo pesa. Anashindwa kutambua kwamba pengine yeye kitu ambacho ataenda kukicontribute ni billions of money, trillions of money, kitu ambacho ndio maana ukuta kwamba baada ya kuja kuangalia mkataba na kuanza kuutumikia ndio anakuja kugundua, huu mkataba nimepigwa na faidisha mara 100 zaidi ya kitu ambacho mimi nakipata. Unaona kwa sababu gani? Hakupiga hesabu. Kwa hiyo kumbe ukipiga hesabu ya nafsi yako ukagundua kwamba hivyo vitu vyote uko tayari kuvitoa kwa ajili ya nafsi yako, yaani kuviuza, kuviharibu, viuze ili nafsi yako ipone. Maana yake hutakubali kuitoa nafsi yako au kuiuza nafsi yako kwa ajili ya hivyo vitu. Hutakubali, hutakubali. Ni hasara kubwa mno ambayo haijawahi kutokea, kuiuza nafsi kwa ajili ya mali na vitu vya ulimwengu. Angalia, Yesu anasema katika Marko sura ya 8 mstari wa 36 kwamba kwa kuwa itamfaidia mtu nini kuupata ulimwengu wote akipata hasara ya nafsi yake? Ama mtu atoe nini badala ya nafsi yake? Kwamba itakusaidia nini, itakufaidisha nini, utafaidika nini ukapata dunia yote hii, lakini nafsi yako wewe umeshaiuza, na nafsi yako wewe ndio inahitaji hivyo vitu. Sasa nafsi imetoka afu una vitu, maana una nini sasa? Una nini? Una nini hapo? Una nini? Nafsi yako imetoka, umebaki na mavitu, umebaki na majumba, magari, mabiashara makubwa, umebaki na cheo likubwa, heshima kubwa ulimwenguni, watu wanakuheshimu, watu wanakushangilia, umebaki tu na sifa, lakini nafsi yako haipo. Una nini sasa? Una nini sasa? Una nini tena? Una nini tena? Ni hasara kubwa mno ambayo haijawahi kutokea, mtu kuiuza nafsi yake kwa ajili ya ulimwengu, kwa ajili ya sifa ambazo atakufa ataziacha na ataenda kuhukumiwa katika jehanamu ya moto wa milele. Una hasara kubwa mno kukubali kuiuza nafsi yako kwa ajili ya mali, utajiri, sifa, umaarufu, heshima ya kupita. Unakubali kuuza nafsi yako kwa sababu ya vitu ambavyo vinapita, vitu vya muda mfupi. Ni hasara kubwa mno. Anasema kwamba je, anasema hivi, ama mtu atoe nini badala ya nafsi yake?
Utatoa nini badala ya nafsi yako? Kwa sababu hakuna kitu chenye thamani zaidi ya nafsi yako. Kwa hiyo shetani asikupeleke kwenye pointi ambayo utaona kwa sababu maisha ni magumu, kwa sababu unapitia changamoto, kwa sababu hauna fedha, una uhitaji mkubwa, unaona kabisa kwamba ni bora tu niuze nafsi yangu nipate mali, ni bora tu niende kwa mganga, ni sign contract kwa mganga, niuze nafsi yangu ili nipate utajiri, ili nipate mali, niingie agano la giza ili na mimi nionekane. Alafu angalia sasa, kumbe kitu ambacho kinafanya watu wauze nafsi zao ni kuona haya kwa sababu ya mazingira yao ya wakati huo. Kwa mfano, mtu akijiangalia yeye anaona heshima yake ni ndogo, anaona mali zake ni chache, anaona utajiri wake ni mdogo. Akiangalia watu wengine wana utajiri mkubwa, wana sifa kubwa, wana umaarufu mkubwa, wana heshima kubwa. Kwa hiyo sasa, kwa sababu wanaona haya, wanaona kama vile wanadharauliwa, wanaona kama vile hawana hadhi, wanaamua sasa kuuza nafsi zao ili nao pia waanze kuheshimiwa, pasipo kutambua kwamba hiyo heshima wanayoipata ni takataka, si kitu, si lolote, kwa sababu nafsi yako umeshauza tayari. Kuna haja gani sasa? Ni sawa na kusema kwamba umetoa mate ili upate kitu kitamu. Hasa unakula kitu kitamu bila mate, kinapitiliza moja kwa moja kinaenda kwenye tumbo pasipo kuona utamu, kwa sababu mate si umeuza. Maana yake ni nini sasa? Ni nini sasa maana yake? Unanunua nguo uvalishe mwili ambao mwili haupo. Maana yake nini? Ni nini sasa maana yake? Ni nini maana yake? Si kitu, si lolote, ni hasara kubwa. Ndio maana anasema kwamba utatoa nini? Utatoa nini? Utatoa nini badala ya nafsi yako? Hakuna kitu. Kwa hiyo aibu ya muda mfupi, fedheha za muda mfupi zisikufanye ukauza nafsi yako. Usiuze nafsi yako, mtu wa Mungu, usiuze nafsi yako. Nafsi yako ni kitu cha thamani kwenye hii dunia. Hakuna kitu cha thamani kama nafsi yako, mtu wa Mungu. Usikubali kuitoa nafsi yako kwa ajili ya dunia ambayo itapita na mambo yake yote yatapita. Mfano katika Luka sura ya 12 ule mstari wa 20 tunaona Mungu anamwambia yule aliyekuwa amejiwekea utajiri mkubwa sana, anasema sasa nipumzike, nile na kunywa na kusherehekea. Mungu akamwambia leo wanaitaka roho yako, je, hivi vitu atakula nani? Kwa hiyo ni kujisahau. Ni kujisahau kwamba nafsi yako ni ya thamani sana, ni kusahau kwamba hapa duniani unapita, hudumu hapa. Ndio maana unapambania vitu ambavyo vinapita badala ya kuhakikisha kwamba unapopambania vitu vyote hivyo ambavyo tunavihitaji sisi kama wanadamu, unahakikisha kwamba unamtanguliza Mungu kama kipaumbele chako kwa kuhakikisha kwamba umempokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ubarikiwe na uwe na wakati mwema.